Amen. Carlos ndio jina langu. Ole ni kaka yangu. Wakati naokoka nilimkuta Upanga kwa Bishop Mwinisongole, nilimkuta na baba pia. Tulikuwa tunasoma na Joel chuo kikuu cha Dar es Salaam siku naokoka. Niliokoka chumbani kwake. Ulikuwa nakaa na Godwin Ombeni. Godwin Ombeni alikuwa ni mwakilishi wa shule ya huduma ya Morris Cerullo pale chuoni. Nilikuwa nimekuja, nilikuwa sijaokoka bado. Nilikuwa nimekuja, nimetoka kupokea boom. Nimekuja kununua magazeti ya Dr. Morris Cerullo. Sijaokoka. Joel uliniuliza swali. Unataka magazeti ya Cerullo au unamtaka Yesu? Mimi nikijua kwamba Yesu ni gazeti zuri kuliko ya Cerullo, nikasema namtaka Yesu. Alikuwepo na Patrick Kamera ndani ya kile chumba. Walisimama wote wakasema piga magoti chini. Nikasema hili gazeti leo nitalipata kwa gharama kubwa sana. Ndio maana kuokoka ni muujiza jamani. Wakaniongoza sala ya toba. Masai akalia kwa machozi na makamasi. Nikampokea Yesu tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 93. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka mikononi mwa watumishi hawa. Nimelelewa mikononi mwa watumishi hawa. Sistahili kukaa kwenye platform moja nao kwa sababu mimi ni mdogo wao, ni mtoto wao. Kwa hiyo ni heshima sana mbele za Mungu mimi kuwepo hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ambavyo Ole amesema, mimi nitakuwa nazungumza in a very informal, practical way. Lakini ni kitu ambacho nimekihakikisha. Ni Mungu niliyemhakikisha. Neno ambalo nimelishika, nimelionja, nimeliona, nimekaa nalo, ndilo ambalo nalileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kaka yangu Joel, Zakaria 4:10. Sehemu ya kwanza ule mstari, ni nani atakaye dharau siku ya mambo madogo? Unajua huyu ni mtoto. Unajua mimi nilifikiri labda nilikuwa namuuliza kaka, hivi hii ni ya ngapi? Akaniambia ni ya kwanza. Nikasema mbona mtoto amezaliwa anatembea na kuongea? Kwa hiyo huyu ni mtoto ambaye amezaliwa anatembea na kuongea. Alafu Ayubu 8 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema ukimtafuta Mungu kwa bidii, akasema ukimsihi huyo Mwenyezi, alafu akasema ukiwa safi na uelekevu, anasema hakika atainuka kwa ajili yako na kufanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Mstari wa 8, very beautiful word. Mstari wa 7 anasema japokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstakabali wa kazi ya Mungu katika nchi yetu ya Tanzania inataka vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo baba zetu na kaka zetu waliotutangulia kutoka kwenye utajiri wa uzoefu wao watasema na maisha yetu na kutusababisha tuende haraka kuliko wao walivyoenda. Tufike haraka walipofika wao, kwa sababu watatuonyesha mahali penye mashimo, watatuonyesha mahali penye mitego ya adui, na watatusaidia kuikwepa ili tuweze kufika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alisema kwamba ajifunzae kwa makosa yake mwenyewe ana ufahamu, lakini yeye anayejifunza kwa makosa ya mwingine ana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wa thamani wote wanaofanikiwa na kufeli wana kitu cha kutufundisha. Anayefanikiwa anatufundisha ya kufanya ili tufanikiwe. Wanaofeli wanatufundisha yale ambayo hatupaswi kufanya ili tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwanasayansi mmoja Galileo akasema, kama nimeona mbali, nimeona nikisimama kwenye mabega ya hao wanaonitangulia. Kaka zetu na baba zetu waliotutangulia, tukisimama kwenye mabega yao tutaona mbali. Ukubwa wa kile unachozaa kinategemea kile unachokiona. Na ili uweze kuona mbali, lazima kuwe na mabega ambayo unasimama juu yake. Na si zaidi sana unaposimama kwenye mabega ya mtu ambaye amesimama kwenye mabega ya mwingine, utaona mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna mithali ya Kiafrika inasema, kile ambacho mzee anakiona akiwa amekaa, kijana hata awe kwenye kilele cha mlima hawezi kuona. Kwa nini tupande mpaka kilele cha mlima ili kuona mbali? Kwa nini tusikae na wazee wakasema nasi, na ile kusema nasi ikatufanya tuone mbali, ikatufanya tuone mbali? Maana Ibrahim aliambiwa, akaambiwa kwamba inua sasa macho yako baada ya kuachana na Lutu. Akaambiwa inua macho yako mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Akaambiwa nchi yote uionayo, as far as you can see, nitakupa. Jamani, tukitaka kuona mbali lazima tukubali kusimama kwenye mabega ya walio tutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine pamoja nami, umesimama kwenye mabega ya Baba Yared Dondo. Yeye anaona kusanyiko la watu 6,500 na wamenunua eneo na wanajenga. Umesimama kwenye mabega yake unaangalia. Umesimama kwenye mabega ya Ole unaangalia. Umesimama kwenye mabega ya Joel Amuli unaangalia. Utaona mbali. Utaona mbali. Utaona mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuona ndo mwanzo wa maisha ya nidhamu. Mithali 29:18 anasema pasipo maono watu hukosa kujizuia. Unapoanza kuona mbali kwa sababu ya kiu ya kutaka kufika, utaanza kujizuia. Na kile ambacho kimekuwa popular culture ya kizazi chetu, wewe hutaanguka kwenye wewe mitego, kwa sababu uko focused, kwa sababu unataka kufika mahali. Hutacheza michezo yao, hutakula vyakula vyao, hutaonekana kwenye sherehe zao, kwa sababu kuna mahali unataka uende na ukafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika huduma ambayo Mungu amenipa baraka ya kuiongoza, tuna maombi ambayo tunayaomba, ambayo sio kwa ajili ya huduma ya kwetu, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye nchi yetu, bila kujali inafanywa na dhehebu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ya nchi hii inawategemea nyie, kwa sababu sisi tumeanza kuingia kwenye alasiri yetu tukielekea kwenye jioni yetu. Tunatamani wakati wetu wa kulala ukifika, iwe kweli tunalala kwa amani, kwa sababu tunajua kizazi tulichokiachia kijiti ni kizazi cha Usain Bolt. They will finish with power. They will finish with wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiki kitu ambacho kaka Joel kimeanza leo, ni Yesu alitafuta mahali pa kudondosha hiyo ndoto. Mungu akubariki kwa kukubali kupokea ndoto hiyo ya Yesu kwa ajili ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa anatuungamisha ungamo la Rising Gospel Stars, Daniel 12:3. Alafu tuingie kwa muda uliobaki kwenye kile ambacho nitaanza kuongea na sisi. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota, sio kwa msimu, milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi itakayodumu, kazi itakayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema hivi, akasema sio ninyi mlionichagua mimi. Kumbuka yale maneno Yohana 15:16.
Bali ni mimi niliwachagua ninyi nikawaweka, mwende mkazae nini? Matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba kwa jina langu apate kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunapoona kinachoendelea katika nchi yetu, isiwe ni kitu cha kukatisha tamaa. Hii ni siku mpya kwa ajili ya nchi yetu. Hii ni mwanya wa nuru ya injili kupenya na kuleta mabadiliko ya kudumu katika jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Huwa kila uamsho unatanguliwa na maumivu, dhiki na adha kama unazoziona katika nchi ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uamsho mkubwa sana unakaribia kulipuka katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hautaacha hata sekta moja salama. Utagusa kila sekta ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunayaona tunapoomba kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye nchi yetu. Tunayaona, tunaona vijana ambao Mungu anaenda kuwainua katika nchi ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siko ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa sasa, ila nimezaliwa ndani ya hiyo kanisa. Ndio nilipozaliwa. Kwa hiyo ukikata vinasaba vya kiroho huko ndani utavikuta tu. Utasema vinasaba vya TAG vinafanya ndani yako, mbona wewe hauko huko? Nikasema unajuaje sipo? Kwa sababu hata Yesu alikuwa na kondoo wengine ambao walikuwa sio wa zizi lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuinuka katikati ya changamoto zilizopo ndio kitu ambacho nimeombwa niongee. Na ziko changamoto. Ziko changamoto. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndio sababu ya changamoto nyingi ambazo tunaziona katika siku yetu. Ile kukataa kulelewa. Ametangulia kaka yangu Ole kusema, Askofu Ole amesema, anasema upako bila ufahamu ni hatari sana. Lakini pia upako bila hekima ya wazee kukusaidia unakuwa channeled vipi, unaweza ukaleta uharibifu. Maana moto ule ule unaopika unaweza ukateketeza jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mwanzo nitaanza kwenye eneo la mahusiano. Ni moja ya maeneo ambayo yanakuwa addressed kwenye kuinuka miongoni mwa changamoto zilizopo. Mahusiano ulionayo na mahirimu, sijui ndio Kiswahili sahihi, peers, mahirimu wako. Mahusiano ulionayo na waliokutangulia ambaye anatengeneza mazingira ya mentorship. Kwa hiyo leo siku ya kwanza naomba niguse kidogo. Alafu kila aliyekuwa anasimama hapa alikuwa anagusa ujumbe wangu akinithibitishia kwamba ndicho nachotakiwa kuongea. Kaka Joel, sijalala jana, nategemea kwenda kulala nikitoka kwenye session ya leo. Nilikuwa nahangaika, yani kama mwanamke anayetaka kujifungua. Nikasema sasa katika haya najiandaa kuzungumza yote, lakini Roho Mtakatifu ananibana, ananibana, elekea hapa, elekea hapa. Kwa hiyo mwisho kwenye saa 7 usiku nikamwambia ndio Bwana. Alafu tukaanza sasa kupita huko ambako tutapita pamoja siku ya leo. Kila mtumishi ambaye atasimama mbele yetu alianza kumtumikia Mungu akiwa kijana kama wewe. Kwa hiyo si kweli kuwa kijana ni laana kwenye utumishi. Hapana. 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 Sio lazima tubebwe na kile ambacho kinabeba wengi katika kizazi chetu. Hata Ayubu alipopata majanga alibaki mmoja wa kuja kutoa taarifa. Akasema ni mimi tu nimebaki, mimi tu nimebaki, mimi tu nimebaki. Ikasemwe hivyo kuhusu wewe. Wewe tu umebaki, wewe tu umebaki, ambao hujabebwa na kitu popular ambacho kinataka kuzima moto wa injili katika kizazi chetu. Injili haitafia mikononi mwetu. Injili haitakufa katika mikono yetu. Injili italipukia kwenye mikono yetu. Tanzania itamjua Yesu kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye eneo la mahusiano leo tutaanza na mentorship.
Na kwetu sisi tuna tafakari yetu ya leo itatuhusu sana sisi tunaokuwa mentored. Mtanisamehe kwamba natumia hilo neno kwa sababu nimekosa neno moja la Kiswahili ambalo linazungumzia kwa kina, mapana na marefu hilo neno mentorship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika wasilisho langu nimeamua kutumia hili neno la Kiingereza kama lilivyo kwa sababu ya kukosa neno moja la Kiswahili, neno moja la Kiswahili ambalo linaweza likaelezea vizuri dhana hii ya mentorship. Sasa mentorship ni nini? Mentorship ni ile hali ya kumlea mwingine. Hali ya kumlea mwingine. Na mtoto hawezi lea mtoto. Kijana hawezi kulea kijana. Malezi yanadai aliye na umri zaidi, mwenye uzoefu zaidi kulifanya hilo jambo kwa mwenye umri mdogo na ambaye hana au ana uzoefu kidogo sana. Kwa hiyo mentorship ni ile hali ya kumlea mwingine. Kwa hiyo lazima nikubali kulelewa. Kumshauri. Kumshauri. Na tunapozungumzia counsel, kwenye mentorship ni more practical counsel. Kwamba hiki kitu mimi nimekiona kilivyofanya kazi katika maisha yangu, kwa hiyo nakileta kwako kitakusaidia. Lakini mentorship vile vile ni kutoa maelekezo. Maelekezo. Na huwa maelekezo hayatolewi bure. Yaani huwezi kukutana na mtu tu njiani akakuuliza, unaenda wapi? Alafu ukishamwambia unaenda wapi, akaanza kukupa maelekezo. Ili upate maelekezo, direction, lazima uulize, hivi ili nifike pale napita wapi? Napatafuta mahali fulani, alafu unapewa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile mentorship ni kutoa uangalizi, oversight. Oversight. Na mtu ili aweze kunipa oversight, lazima nimpe insight into my life. Kuna mtu mmoja akasema, na nakubaliana naye, you cannot oversee what you don't see. Huwezi ukawa mwangalizi wa kile ambacho hukiangalii. Kwa kwenye mentorship, mentee yule ambaye anakuwa mentored lazima ayafungue maisha yake kwa yule anaye mentor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika mentorship, yule ambaye anafanya hiyo mentorship anakuwa anafanya uangalizi wa kile alichobeba yule ambaye anakuwa mentored. Anafanya uangalizi kwa lengo la kuona kile kitu kikichipuka, kikikua na kikikomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetumia neno mpokeaji akue, apevuke na akomae kwenye hilo eneo ambalo anakuwa mentored. Na sisi tutakuwa tunazungumzia sana kwenye eneo la uongozi, kwenye eneo la huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tulivyosema, mentorship hufanywa na mtu ambaye ana umri zaidi, umri wa kuzaliwa, umri katika huduma na uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana miaka ya kutosha zaidi yangu mimi naye kuwa mentored. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari ninayosafiri ya uongozi, mahali ninapoenda katika uongozi, katika huduma, huyu mtu yuko mbali zaidi kuliko mimi kwenye njia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuna mithali nyingine ya Kiafrika inasema kwamba ukikutana na nyani mzee msituni, amekwepa mishale mingi sana. Na ukitulia akikubali umsogelee, utakuta kuna mingi imevunjikia mwilini, lakini haikuchoma mshipa vital. Kwa hiyo imemkosa, ilikuwa labda ichome mshipa ambaye ingemua, alafu ikaingia pembeni. Sasa kuitoa ni hatari, imevunjiwa mule mule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema mtu asinitaabishe, maana nimebeba mwilini mwangu chapa zake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mentor anakuja na utajiri huu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Na katika mentorship, yule anayefanya mentorship anaitwa mentor. Sasa huwezi kuita mlezi kwa sababu ni mlezi, ni mshauri, ni mwangalizi, ni vitu vingi, lakini itoshe kusema ni mentor. Nashukuru kakaangu Joel amesema tutatumia lugha mbili. Mimi nitatumia zaidi Kiswahili, lakini kuna wakati itabidi nirudi tu kuchukua maneno ya Kiingereza ili yawe na msisitizo, ili ukifuatilia saa maneno katika Wikipedia, katika mtandaoni, utapata utajiri wa maana ya neno husika. Kwa hiyo anayefanya mentorship anaitwa mentor, na yule anayepokea mentorship anaitwa mentee, anayelelewa. Sasa upekee wa mentorship unadai mahusiano. Huu ndio upekee wa mentorship. Katika zile namna mbili ambazo kaka yangu Askofu Ole amezisema kwamba kuna namna rasmi ya mafunzo na namna isiyo rasmi ya mafunzo. Mentorship ni namna isiyo rasmi, lakini ni moja ya namna za muhimu sana. Sio mbadala wa maandalizi rasmi, lakini ni maandalizi yanayofuata baada ya maandalizi rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafikiri hata kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God, wakati watu wanapokuwa vioni, wakati wa likizo wanarudi kwa chini ya mchungaji. Na ni sehemu ya kuandaa kwa ajili ya wao kupata degree ya theolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inadai mahusiano. Mahusiano. Na ndio maana hii kitu kaka yangu, baba yangu, kaka yangu, ya kwamba mimi nina mentor, niko Tanzania, nina mentor yuko Canada. Sina mahusiano naye ya kuonana naye. Haiko. Kwenye mentorship hii kitu haipo. Haipo. Hii kitu haiko. Yaani huwezi kutoka tu leo ukajitafutia tu baba maarufu ukasema huyu ni mentor wangu. Una mahusiano naye? Una mahusiano naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Una mahusiano naye? Na ndio maana hata Paulo anasema kwamba japokuwa mna waalimu 10,000, lakini hamna baba wengi. Watu wengi ambao watu wanawaita baba zao, wanawaita mentors wao, ni waalimu tu. Alafu anamdharau yule mchungaji ambaye yuko Geza Ulole, ambaye Mungu ndo amemuinua awe mentor. Ili kazi ya mentor sio kutengeneza kisu, kazi ya mentor ni kunoa kisu kiende kikakate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kabila letu yeye hatengenezi sime, yeye ananoa sime ili kikate kama wembe. Na sime iliyonolewa vizuri unaweza kanyoa nayo ndevu bila kukukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unajua haijalishi umetengenezwa kuwa kisu kizuri kiasi gani na elimu rasmi, utahitaji mentor wa kunoa hicho kisu ili kiweze kukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anakupa contextual understanding ya huduma unaenda kuifanya. Unapenda kufanya katikati ya Wahadzabe, mentor atakusaidia kujua maarifa niliyoyapata shule ya Biblia, sasa ninayatumiaje kupenya hapa kwa Wahadzabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasani hawatakufundisha. Yule mchungaji ambaye yuko kule field ndo atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mentor mzuri atakwambia mpaka mahali ambapo yeye alifeli na kukosea, akusaidie wewe ujenge juu ya hilo gofu jengo la maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sio rasmi, yanayodai mahusiano, yanadai mahusiano. Darasani haya mazingira ni rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaweza akawa semi rasmi, lakini kwenye mentorship yani ni sio rasmi, lakini yanadai mahusiano, yanadai mahusiano. Na kumbuka, mentorship sio mbadala wa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunahitaji elimu ili tuwe na uwezo wa kutafsiri. Unajua tunapenda shule tunapata kitu kinaitwa literacy, the ability to interpret literature in the given Discipline. Uwezo wa kutafsiri maandiko katika eneo hilo ambalo umesoma. Haijalishi umeenda mpaka kiasi gani, ni unaongezewa uwezo wa kutafsiri, uwezo wa kutafsiri, uwezo wa kutafsiri. Sasa ukitoka ukienda field utakuta kwamba haiko vile ulivyojifunza, lakini ulichojifunza kinakupa hatua za awali cha uanze kufanya nini, huku unajifunza pale ulipo nini hasa kinahitajika kwa ajili ya kuweza kuona upenyo. Mentor ni mwalimu ndio, lakini ni zaidi ya mwalimu. Ni mwalimu ambaye hakufundishi tu kwa maneno yake, anakufundisha kwa maisha yake pia. Katika mahusiano kati ya mentor na mentee, lazima kuwe na hali ile ya vulnerability kwa pande zote mbili. Lazima mentee awe tayari kuyafungua maisha yake yaonwe na mentor, na mentor awe tayari maisha yake yaonwe na yule ambaye anamlea, anamfunza, anamwangalia na kumwandaa kwa ajili ya huduma. Naomba nirudie tena, mahusiano ni muhimu, muhimu sana. Kama kuna kitu tunakihitaji katika kizazi hiki ni mahusiano. Siku moja nilikuwa nimekaa na vijana ambao Mungu amenipa nafasi ya kupanda kitu katika maisha yao. Nikasema kuna tofauti ya kuabudu katika kanisa ambalo ninalichunga na mimi kukuchunga. Kuna tofauti kubwa sana. Unaweza ukaabudu kwenye kanisa ambalo nalichunga bila mimi kukuchunga. Sababu unaingia, unasikiliza, unavuna katika baraka ambayo inatembea angani, lakini hauko tayari ni kuchunge. Kwa sababu kuchungwa inauma. Kuchungwa orbayan, kuna kutahiriwa, kuna kutolewa ujinga, eh? Kuna kuvuliwa vitu ambavyo vinauma wakati unapovuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mchungaji sio tu anacheka wakati wote. Kumbuka mchungaji wetu mkuu Yesu Kristo ana gongo na ana fimbo. Gongo kwa ajili ya kupiga maadui wa kusanyiko wanaotoka nje, fimbo kwa ajili ya kutoa adui wa kusanyiko aliye ndani ya kusanyiko. Yaani ndani ya mtu, fimbo. Ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, sio kukemea ndo na kumwombea kwa jina la Yesu ndo inatoa. Hapana, fimbo ya adabu inatoa ule ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunachapa viboko jamani, kwamba lala chini chapa. Ukisikia Biblia inasema kwamba utalindwa na mapigo ya ulimi, fahamu kwamba ulimi una mapigo. Yaani kuna namna unaweza kubanwa katika Yesu Kristo ukasema yule mzee afadhali angenichapa kuliko kunisemesha alivyonisemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 20. Hii ni muhimu sana kwetu katika mentorship. Na sidhani kaka zangu, baba yangu, sidhani kama inafika mahali ambapo mtu hahitaji mentor. Yaani hata kama sisi wenyewe tuna mentor, kuna wanaotumenta sisi na kuna wanao wa mentor wale wanaotumenta sisi. Kwa hiyo ni chain ambayo huwezi kuivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema enenda pamoja na wenye hekima. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Unaenenda na kina nani? Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Anasema bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tupate mentors. Umuhimu wa mahusiano. Umuhimu wa mahusiano. Mahusiano ndio jukwaa la pekee ambalo upako, neema na roho zinaambukizwa. Uhusiano. Hebu sema pamoja nami, uhusiano. Yaani kuna vitu haviambukiziki kwa kuwekewa mkono. Haiwezekani. Yaani huwezi kuwa na neema ya mtu kwa sababu tu ngoja nikubebee briefcase afu napiga magoti niombee, au natoa sadaka niombee. No, inadai mahusiano. Inadai nini jamani? Mahusiano. Na hiki kitu hakiwezi kutokea darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Biblia dhana ya wanafunzi kwenye Biblia, kwenye Kiingereza ni neno disciple.
Discipleship, mtu anapokuwa disciple wa fulani, anahama kwao, anaenda kwa mwalimu wake, anaenda kwa bwana wake, anaenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ana observe maisha ya mwalimu wake. Ana observe, anaangalia jinsi anavyoishi nyumbani, jinsi anavyodeal na watoto, jinsi anavyodeal na mke, anavyoshughulika na issues mbalimbali katika maisha, anashughulika vipi na changamoto. Anakuwa yuko karibu. Na mara nyingi ili uweze kuwa karibu na mentor, itadai wewe kuvolunteer kumsaidia mentor, kumtumikia mentor, kumhudumia mentor, kufanya kazi za ovyo kwa ajili ya mentor, kukubali kutumwa huku na kule na mentor, kuwepo ofisini mpaka mentor atoke ndipo wewe urudi nyumbani. Ule ukaribu utakufanya kuanza kuchukua hazina toka kwake. Hakuna kitu cha thamani kinachopatikanaga juu juu. Madini yote yamefichwa chini sana. Haya madini yaliyoko ndani ya hivi vyombo vitakavyotuhudumia wiki hii vinadai kuchimba ili uvipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaambatana na kina nani? Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Neno la Mungu linasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwenye Kiingereza anasema bad company destroys good morals. Yaani ukiwa naambatana na watu wa hovyo, sio wewe utawafanya wafae, wao watakufanya uwe wa hovyo. Kwa hiyo angalia ni nani unaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, wito wa uongozi, the call to leadership is a very lonely calling. Ni wito wa upweke sana. Kwenye uongozi, viongozi wanafananishwa na tai. Ukikutana na tai wanaruka pamoja, njoo nishtue. Piga picha niletee. Tai ni lone bird, ni ndege anayeruka peke yake. Sio kwamba hawana familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna andiko nafikiri sana kwenye Mithali anasema kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uharibifu wake nini mwenyewe. Kwa kuwa makini kwenye mahusiano. Mahusiano yanaweza yakakumake au yakakubreak. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye eneo la mentorship tuwe makini na microwave culture tulionayo, kwamba kitu kinaweza kikatengenezwa kiharaka. Chochote kinachopanda haraka kinakuwa hakina msingi, kisubiri tu kitarudi chini. Lakini chochote ambacho kinaendaga mbali kinatumia muda kwanza kwenda chini. Mabaki ya nyumba ya Yuda yatatia kwanza mzizi chini, ndipo yatazaa matunda wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mentorship inadai mmoja kumfuata mwingine ili awe kile ambacho Mungu amemkusudia awe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku moja Yesu alienda kando ya ziwa Galilaya, akakuta kina Petro anaosha nyavu zao. Akaomba chombo cha Petro, akasema hebu sogea mbali kidogo. Akasogea mbali kidogo, akaanza kuhubiri toka kwenye kile chombo. Alafu baadaye akamwambia Petro, tweka hata kilindini ukazishushe nyavu. Alafu alipomwambia Petro akasema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujakamata kitu. Moja ya vitu ambavyo mentor anatusaidia tutoke kwenye kazi ya kuchosha. Tutoke kwenye kazi ya kuchosha, kwa sababu anaona wazi wapi ninakosea. Anaona wazi ninafanya nini kwa namna nisiyotakiwa kufanya. Kwa sababu yeye alishawahi kustruggle kwa muda mrefu, ndio akaja akapata breakthrough. Kwa nini na wewe ustruggle ili kupata breakthrough? Kwa nini asikufundishe kitu alichojifunza kwa miaka 20? Asikuelekeze, asikushauri, asikupe mwongozo ili wewe ufupishe urefu wa safari yako.
Kama yeye alitembea kwa mguu toka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kwa nini asikufundishe jinsi ya kupanda ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, uje kwa dakika kadhaa ukafika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ule muujiza ulipotokea, Simoni Petro akaanguka mbele za Yesu akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Alafu Yesu akamwambia, kuanzia sasa utakuwa ukivua watu. Alikuwa anamfundisha kitu kizito sana, kwamba sio kwamba hili ziwa halina samaki, hukuwa unajua mahali pa kuzishusha nyavu. Ulihitaji mtu anayejua mahali pa kuzishusha nyavu. Ukishajua mtu ambaye anajua mahali pa kushusha nyavu, haijalishi mazingira, hata kama ni mchana na hawavuagi wengine, lakini ukikubali kuambiwa na mentor, utazalisha matokeo mahali ambapo wengine wanasema haya matokeo yamezaliwaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu muumbaji alikuwa anajua wakati wa jua samaki wanaenda kwenye kina kirefu, mahali ambapo watakuwa hawakutwi na mwanga wa jua. Sawa, nataka nikusaidie kupata samaki, lakini ukishusha nyavu kwenye kina kifupi cha maji, yani hapo hamna samaki. Nenda kwenye kina kirefu, shusha nyavu, fanya unachoweza, mimi nitakusaidia usichoweza. Nyavu zako hazitafika kule samaki waliko, lakini zishushe. Alafu mimi nitasemesha samaki, watapanda na kuingia kwenye hizo nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ambavyo Petro nimekuelekeza namna ya kuvua samaki, kuanzia sasa utavua watu. Usifikiri unajua, kubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwenye mstari unaofuata anasema kuanzia hapo wale wavuvi wakamfuata. Wakamfuata. Ambayo kwenye Mathayo anarudia habari hiyo hiyo, anasema Yesu akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. I need to be mentored to become what God has ordained me to become. Mentor haweki ndani yangu hicho nachotakiwa kuwa, anakiona na anaondoa kila ambacho kinazuia kile kilicho ndani kisionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunahitaji mentors. Na ukiangalia Yesu alivyokuwa anasema kwamba mwanafunzi hawezi kuwa mkubwa kuliko mwalimu. Yatosha akiwa kama mwalimu. Lakini alipokuwa anakaribia kuondoka, akasema kwamba mkiniamini, kazi nilizofanya na nyie mtazifanya, na hata kubwa kuliko hizo. Kwa sababu mimi naondoka, na nyakati zenu, changamoto mtakayokutana nayo itahitaji neema zaidi kuliko hii, itahitaji upako zaidi kuliko huu, lakini itahitaji kwanza uamini. Kwa hiyo lazima nimwamini mentor ili niweze kwenda mbali kuliko alivyoenda. Nisimlaumu, nisimtukane, nisiseme yeye ni mzee, nisiseme hajui. Katika hiyo hiyo hazina anakusogeza kilomita 2 ili wewe uweze kwenda 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ameenda 2 kwa sababu alianza na 0. Wewe unapoanza na 2 utaenda mbali zaidi. Utaenda mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie mfano wa Yoshua na Musa. Na walimu wote na baba zangu, kaka zangu wote wamewataja hawa. Sababu ile ni training ambayo sio formal. Ni training informal hasa ya mentorship. Na nilipokuwa na tafakari, unajua Yoshua, uongozi wa pekee ambaye alikuwa nao ni kwamba alikuwa ni mmoja kati ya 12 waliochaguliwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Kuna kitu ambaye yeye na Caleb alikiona ambao wengine walikuwa hawaoni. Lakini kile alichoona kilimfanya Musa amuone. Musa alikuwa ni a raiser of leaders. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ilimfanya Musa amuone. Lakini vile vile kuna roho ambayo huyu kijana alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu, ukienda kwenye maneno ya ufunguzi ya kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza. Hebu tukimbie pale, watu wa Mungu wa thamani. Yoshua sura ya kwanza. Kwa sababu lazima ujulikane huu mtumishi wa mtu gani kabla hujajulikana kama mtumishi wa Mungu? Wewe ni mtumishi wa mtu gani kabla hujawa mtumishi wa Mungu? Na kama inabidi upige kelele mimi ni mtumishi wa Mungu, hiyo ni moja ya ishara hujaiva bado. Umetoka kabla ya wakati. Maharage yaliyoiva yakaungwa, yakawekwa simba mbili, yakakamuliwa tui la nazi, hayana haja ya kujitangaza tumeiva. Kila mtu anaona yameiva. Kwa hiyo hata hii culture ya majina makubwa tunayoona ni ushahidi kwamba sio. Kwa sababu you do not announce destiny. Destiny announces you. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usemi hatima, wewe ufungulii kipawa mlango. Kipawa kina nguvu ya kutosha kukufungulia mlango. Kama hakijaamua kukufungulia, ina maana bado tulia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu kinauma kaka Joel kama kuwa wewe ni mrithi lakini unaishi kama mtumwa. Si ndio Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia, mrithi angalipo mtoto hana tofauti na nani jamani? Na mtumwa. Lakini yuko chini ya nani? Mawakili na watunzaji, ni mentor zao mpaka wakati ulioamriwa na baba. Sio baba bi kubwa. Huyo baba huyo atajua when your season to be released has come. Usidai kupewa, subiri upewe. Inheritance hudai, inheritance unapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yako, mentor wako atakwambia sasa, ero, hii boma ni ndogo sana kwetu sisi sote. Toka na wewe ukawe na manyata yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yoshua 1, Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Piga hesabu ni wewe sasa. Alafu Mungu anamuintroduce mentor wako kama mtumishi wake, alafu anakuintroduce wewe kama mtumishi wa mentor wako. Pima utakuwa unajisikiaje. Na ushajitangaza mimi ni mtumishi wa Mungu, anaambia dogo, bado wewe ni mtumishi wa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uzuri wa kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu, aliye mwaminifu kwa cha mwingine, Mungu atampa cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema. Ina maana mpaka hapa, kwa sababu anakaribia kumtambulisha kama mtumishi wa Mungu, lakini mpaka hapa alikuwa anajulikana kama mtumishi wa Musa. Mimi sijui kwenye makabila mengine, ila kwenye kabila letu hamna baba wawili ndani ya nyumba. Hata kama una ndevu mpaka zimeanza kutoka mvi nyumbani kwa baba yako. Mimi nakumbuka mama yetu hakuwa Mmasai, alikuwa ni Mwiraku. Tukisema kwamba kuna zile kazi, unajua si Wamasai kuna kazi ambazo tuzifanya tunasema za kike. Sasa ile nyumba ilikuwa sio Wamasai watupu, kuna baba ni Masai, mama ni Mwiraka. Ukisema mimi kazi mimi siwezi kuifanya mimi mwanamume, anakuambia Koro boy, mwanaume humu ndani ni mmoja tu, Ricky Wilson Kirimbai ndio mwanamume wa boma hii, utafanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ukubali kuishi kwenye kivuli cha mwingine ili jua lisikuchakaze kabla ya wakati, ili wakati wako ukifika na wewe uwe kivuli cha wengine. Wewe uwe kivuli cha wengine. Kuna kitu alikizungumza, sikumbuki alisema nini kakaangu Ole, lakini aliposema kuna ili wazo likawa inspired ndani. Asiye tayari kusikiliza wengine, hakuna atakayemsikiliza yeye. Hakuna atakayemsikiliza yeye. Lazima tuwe tayari kuwa chini. Lazima tuwe tayari kwa muda kuishi katika kivuli cha Musa mpaka wakati wetu wa kuachiliwa utakapofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka Ole, mara ya kwanza wakati Biblia za Kiswahili za tafsiri ya uzima tele zilipotoka, zilitoka kwa wachungaji wa Tanzania Assemblies of God peke yake. Enzi hizo bado Bishop Ranwell Mwenisongole of blessed memory alikuwepo. Mimi ile Biblia nilikuwa nahitaji. Sikuwa mchungaji wa TAG. Lakini hapana, nikasema mimi naenda makao makuu ya TAG Ubungo.
Siendi kumuona Bishop Ranwell kama askofu, naenda kumuona kama mchungaji wangu, sababu ndo aliyenichunga miaka yangu mitatu ya kwanza. Nikafika kwa secretary akasema una appointment. Nikasema sihitaji appointment na baba yangu, mimi ni mwanae. Unaitwa nani? Wewe mwambie tu mtoto wako yuko hapa nje. Nasema sisi watoto wa Ranwell tunawajua. Nasema hujawajua wote, mwambie baba hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia, akanikumbuka, hey, Carlos, unataka nini? Nikamwambia baba, Biblia ya mafundisho ya uzima tele ni kwa ajili ya wachungaji wa Assemblies of God peke yake. Ila baba, naomba au nipate hiyo Biblia au leo hii nikane mimi sio mwanao. Akacheka, akamwita katibu mkuu, akasema nenda na huyu kijana, nenda kampe Biblia ya tafsiri ya uzima tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa wapi ule ujasiri? Nilinyenyekea na kutii chini ya utumishi wake hata baada ya kutoka nje ya kanisa la Assemblies of God. Kwa sababu mimi nilitoka nikiwa mshirika kwenda kuanza huduma, lakini bado nilikuwa na mheshimu kama baba yangu, kama mlezi wangu aliyenifundisha njia na hatua za kwanza za kutembea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, yani Mungu alihakikisha anasigina igo ya Yoshua. Mstari wa pili anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Anazungumza na Yoshua. Haya basi. Yani iko kama ukitaka okay, kama hutaki okay. Ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ukienda kwenye mstari wa 7 anamkumbusha, shika kila kitu alichokuambia Musa mtumishi wangu. Amen. Na kwenye masuala ya uongozi, unajua kuna wakati wanatoka, wana wa Israeli wanatoka, kuna wakati Mungu alimwambia Musa achague wazee 70. Musa alikuwa hamuoni Yoshua kama mmoja wa viongozi, kwa hiyo hakuchaguliwa katika wale wazee 70. Hakuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye baba mkwe alipokuja Yethro akasema kwamba wachague watu wenye sifa hizi 4. Kuna maandiko mengine naruka, watumishi sisi tutakwenda kuyatafuta haya maandiko tuyasome ili tuweze kuokoa muda. Akasema hebu wachague watu, people of honest report. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapa sifa 4. Akasema hawa waweke juu ya makumi, mamia, makumi, hamsini, mamia na maelfu. Yoshua hakupenya hata kwenye yani Yoshua hakuweza hata kuongoza makumi. Hakuwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kweli unajua Musa sijui alikuwa anamchukuliaje Yoshua. Kama sio Mungu alimshtua, yani Yoshua tusingekuwa naye leo. Lakini kuna roho ambayo alikuwa nayo, roho ya kukubali kutumika. Na ndio maana alijulikana kama mtumishi wa Musa. Ile kuwa mtumishi wa Musa ilimleta karibu na Musa. Ile kuja karibu na Musa ilimfanya ajifunze njia za Musa. Na njia za Musa ni njia za Mungu. Maana aliwafanya wana wa Israeli wayajue matendo yake, ila Musa alimfahamisha njia zake. Kwa yule aliyekuwa karibu na Musa alizijua njia za Mungu. Aliyejifunza njia za Musa alijifunza njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alitumika kama errand boy wa Musa. Lakini ule ukaribu ulimfanya ajifunze. Alijua vitu vingi sana. Musa, unajua kule jangwani kulikuwa na mahema mawili, kaka Joel. Kuna ile kuna nani the tabernacle of meeting, alafu kulikuwa na kahema kadogo pembeni, mahali ambapo Mungu alikuwa anazungumza na Musa. Na Musa alikuwa anajua Mungu anataka kuzungumza naye kwa sababu wingu linaenda linakaa pale juu. Musa anaenda kwenye lile hema la pembeni, anaingia mule, afu lile wingu linateremka kuja pale mlangoni, alafu Musa anakaa huko ndani. Sasa Yoshua kwa sababu ni mtumishi wa Musa, alikuwa anamsindikiza Musa mpaka mlangoni, alikuwa haruhusiwi kuingia, alikuwa anabaki pale nje. Kwa kama mzee atakuwa ndani siku nzima, Yoshua yuko pale anasubiri siku nzima, halalamiki. Mwambie jirani yako halalamiki. Hasemi hivi huyu mzee hajui kwamba tunatakiwa kula. Na huyu mzee na mambo ya Mungu amezidi. Alikuwa anasubiri. Sasa kitu kilichonishangaza kuhusu Yoshua, Musa alikuwa akitoka, alikuwa anamwomba Baba, naomba na mimi niingie. Nataka nijue hicho ambacho kinakuweka huko ndani muda wote ni nini? Ndio maana alizijua njia za Mungu, kwa kuzijua njia za mentor wake, kwa kujua njia za baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda anakaa kule. Kumbe Mungu alikuwa anamshape atakayekuwa kiongozi, atakayepokea toka kwa Musa. Wakati unajua, sijui kuna inawezekana Musa kuna wakati alikuwa yuko rohoni, na kuna wakati kama tu wanadamu wengine wowote, kuna wakati tunarudi tu kwenye Umasai, kwenye Ugogo, kwenye Unyakyusa. Hivyo ndo tulivyo. Wakati wanatoka, ilikuwa ni taifa la watumwa, limetoka linaelekea nchi ya ahadi. Taifa la kwanza ambalo linatoka kuwavamia ni Amalek, and a fierce and terrible tribe. Limeinuka kwenda kupigana nao. Taifa la watumwa, halijawahi kufundishwa vita. Musa akipima anasema hapa hatutoboi, lakini siwezi nikapigana tu bila kuomba, lakini pia siwezi kuomba tu bila kupigana. Akasema labda mimi nikaongoze vita, kwa sababu alikuwa amefunzwa katika njia za vita alipokuwa nyumbani kwa Farao. Lakini akaona hii sio option. Nani Mungu atakayefanya hili? Ikaja tu kwa namna ya ajabu. Mungu ndo anafanyaga hivyo. Akamwita Yoshua, akasema chagua watu kapiganeni, mimi nitaenda kule juu na Harun na Huri, nitaomba kwa ajili yenu. Musa aliona nini akamchagua Yoshua kwa vita vigumu kama vile? Na Yoshua hakumwangusha baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye historia, acha maandiko, kwenye historia iliingia kwenye historia kwamba Musa alipiga lile taifa. Mentee lazima kuna wakati uwe tayari wewe kufanya, wewe kukamilisha, na baba yako kupata sifa, mentor kupata hiyo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia anasema kwamba Yesu alikuwa akibatiza wanafunzi wengi kuliko Yohana, lakini si yeye alikuwa anabatiza, ila wanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi wanafanya, ila mwalimu ndo anapata credit. Hizo ni kati ya gharama za mentee unapokuwa chini ya mentor. Na hii inasaidia kuua ego, inasaidia kuua pride, inasaidia kuua moyo ulioinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwa kadiri ulivyo mnyenyekevu ndivyo ulivyo malleable in the hands of the master kutumika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafika mahali wakati Musa anataka ajue nani atakayechukua kazi. Mungu akamwambia mtwae Yoshua mwana wa Nuni. Na sifa ya pekee aliyokuwa nayo, mtu aliye na roho. What spirit did he have? Roho ya unyenyekevu, roho ya utii, roho ya kushuka, roho ya kutumika, a servant spirit. Tanzania, ili tupenye kwenye ile giza tulilonalo, we need servant leaders. We need servant leaders. Watu ambao watalitumikia kundi, watu ambao wataitumikia nchi, watu ambao watatumikia jamii zao, ili nuru ya Kristo ije katika jamii yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Yared Dondo, Dodoma ilikuwa ndio mahali ambapo uamsho wa Afrika Mashariki uliingia Tanzania kupitia Dodoma. Na ulipokuja Dodoma, ule uamsho ulikuwa unabeba vijiji vizima na kuvileta kwa Yesu. Vijiji vizima. Yaani Roho Mtakatifu anaingia kijijini, watu wanaanza kulia, wote wanakimbilia kwenda kama ni kanisani au kama kuna hicho kijiji kuna mtu ambaye anaonekana kwamba amekata shauri au ameokoka, wanaenda wanasema tumekuja kutubu. Whole villages zilikuwa zinakuja kwa Yesu in the East African Revival. Whole cities can come to Christ. Majiji mazima yanaweza akaja kwa Yesu, lakini yanahitaji watu walioandaliwa. Watu walioandaliwa. Yoshua aliweza kuwaingiza watu nchi ya ahadi kwa sababu alikuwa mentored. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maandiko yanasema kwamba Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amemwekea mkono. Wengi tunaona kule kuwekewa mikono, wengi hatuoni ile miaka aliyetumika kumtumikia Musa ili astahili kuwekewa mikono na ule upako kuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na yeye ndiye aliyowarithisha Israel nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Labda tuseme kwa dakika ambazo zimebaki, ni dakika 7 hivi zimebaki, eh? Dakika 7. Okay. Hebu tumwangalie Elia na Elisha. Na kwa sababu tunazungumza watumishi jamani, sio mpaka nifungue maandiko. Nitakachokuwa nasema tutajua kilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukianza kufungua maandiko hapa tutasema vitu vichache sana. Bwana Yesu apewe sifa. Elia, ile huduma ilikuwa ni huduma ya ajabu sana. Wewe fikiria ile huduma ilipokata tamaa, ilihitaji vyombo vitatu vichukue mafuta ambayo yako ndani ya chombo kimoja. Hazaeli mfalme wa Shamu, Yehu mwana wa Nimshi na Elisha mwana wa Shafati. Watu watatu. Yule baba alikuwa na kifua. Alikuwa na kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole, upako wa mtu mmoja kugawiwa kwa watu watatu. Yaani ndani kuna upako wa kifalme. Humo ndani kuna upako wa jenerali wa kijeshi. Huko ndani kuna upako wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe alimkimbia tu Yezebeli kwa kutokutambua. Kwa sababu upako ule ule ambao mtu yule yule aliyemuua Yezebeli alipakwa mafuta na Elia. Kile cha Elia kilichoenda kwa Yehu ndio kilimuua Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wa thamani, pale ulipowekwa ndani yako kuna kila kitu cha kupenya pale. Kipo. Kipo. Unahitaji tu mentor akifiatue na kukiachia toka ndani yako. Sasa yule baba alikuwa vile vile ni mtu ambaye alikuwa na mafuta ya kufungua Bible school. Alikuwa na Bible school tatu. Moja ilikuwa Gilgal, ingine ilikuwa Bethel na nyingine ilikuwa Jericho. Ile baba ilikuwa ni kifua. Alikuwa ni principal wa chuo cha theolojia Gilgal, chuo cha theolojia Bethel na chuo cha theolojia Jericho. Na alikuwa ni visiting professor kwenye vyuo vyote. Na wote aliowafundisha waliweza kuona kama alivyoona, waliweza kutabiri alivyotabiri, waliweza kusimama kwenye ile ofisi kama yeye kwa maarifa. Lakini maarifa hayatoshi kusimama kwenye ile ofisi. Kuna roho alikuwa nayo ambayo haiwezi ambukizwa darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii roho Mungu akamwambia kwamba sitaiachia kwa mwanafunzi yeyote. Hao wanafunzi wa hizi, hao wanafunzi 50 wa Gilgal, Bethel na Jericho, 150 wataishia kuitwa wana wa manabii, sons of the prophet. Lakini I want to raise a prophet. Akasema nenda kamtie mafuta Elia mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Na alipoenda hakumpaka mafuta. Fuatilia ile habari, angalia. Sura 19 ya Wafalme wa Kwanza. Alivua vazi lake la juu akatanda juu ya yule kijana. I cannot transfer the anointing if I cannot cover you. I cannot. Siwezi kuachilia ambukizo la mafuta, neema na roho niliyoibeba kama sina uwezo wa kukukava. Na kuna mtu unamuita mtu baba na kuna mtu unamuita mtu baba na si baba. Elisha alimuita Elia baba na kweli alikuwa baba. Yule mfalme aliyokuja kumwona Elisha alipoumwa wakati anapokaribia kufa, alikuwa anamuita tu baba yangu kama ceremonial title. Hakuwa tayari kujitiisha na kujinyenyekesha chini ya Elisha kama Elisha alivyojitiisha na kujinyenyekeza chini ya Elia. Sasa Elisha alipotandwa lile vazi, alielewa maana yake kwamba huyu baba anaachilia covering juu yangu ambayo mzazi anaachilia juu ya mtoto wake. Kwa hiyo sasa nimwache baba yangu nimfuate yeye awe baba yangu. Akamwambia sijaaga kwetu, niruhusu nikaage. Akauliza nina nini nawe? Kasome utaona. Akapata message. Hebu sema akapata message. Akaenda akachinja jozi 12, 12 pairs of ng'ombe wa kulimia. Alafu akatumia plau zile kuchomea nyama. Yeye na rafiki zake wakala. Akavunja madaraja. Akamfuata Elia. Biblia haisemi akaenda kumtumikia Mungu. Biblia inasema akaenda kumtumikia Elia.
Akaenda kumtumikia nani? Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ina miaka ya kimya kwa habari ya jinsi hawa watumishi wawili wa Mungu walivyotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina miaka ya kimya. Lakini miaka hiyo yote Elisha aliendelea kuishi kwenye kivuli cha Elia kama mtumishi wa Elia. Wakati ulipofika wa Elia kutwaliwa, hakumwambia Elisha kwamba natwaliwa. Akasema kwamba nisubiri hapa, ninaenda Bethel. Akasema kama Bwana Mungu wangu aishivyo, sintakuacha. Kwa sababu alijua kwamba huyu mzee anaaga safari hii, harudi tena. So, ngoja niambatane naye nione hii kitu naishia wapi. Sababu lazima alijiuliza swali, ili nilipatwa na nini nikamfuata huyu? Hata Petro si aliuliza, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Mimi sijui kaka yangu Ole na kaka yangu Joel, na kabisa ndo sijui kuhusu baba yangu Yared. Hivi nini kilituingia tulipoamua kumwambia Yesu ndio nitakutumikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akamfuata. Wakati anaondoka, wale manabii 50 nao waliona Elisha alichokiona. Lakini wao wakasema kwamba hivi unajua kwamba Mungu atamtoa bwana wako? This is very dangerous. Kwa Elia ni bwana wako Elisha, sio bwana wetu sisi. Sisi ni manabii kama yeye. Ukiwa sawa na menta wako, huwezi kupokea alichonacho. Kwa sababu neema, upako na roho hazipandi. Hamna pampu ya kupandisha. Hazitembei horizontally, zinashuka. Ni kama mafuta yatokaye kichwani, yashukayo. Mafuta huwa yanashuka. Position yourself somewhere chini ya ndio yatakapokukutia. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakukweza kwa wakati wa kwake, wa kwake. Na Mungu hachelewi. Anajua kwa nini anakuandaa hivyo. Kaka, ngararumu inachukua muda mrefu sana kuiva, sio sawa na mahindi yaliyokobolewa. Na ngararumu inalishe kuliko mahindi yaliyokobolewa. Kuna kande tunakula huko ambaye ni mahindi ambayo hayajakobolewa na maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa maneno yale yale yalijirudia. Yeye alichokuwa anambia Elisha, ndio najua, nyamazeni, msije mkaniharibia hii moment. Wakati ulipofika, Elia alipoona huyu jamaa anang'ang'ania, amefanya kila namna ya kumfanya aondoke. Kamkwaza hataki, kamkosea hataki, amemfanya kila namna. Usikubali mentor wako akushake off. Usikubali. Kama ilivyo nguo yako ndivyo nilivyo mimi. Naomi akasema, Ruth akasema hapana, unapoenda nitaenda, Mungu wako atakuwa ni Mungu wako, Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapolala nitalala, utakapokufa nitakufa, utakapozika nitazikwa. Na ndio maana tunamwona Ruth kwenye uzao wa Yesu ni mtu ambaye alikataa kumwacha mentor wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alitafutiwa mume wa nguvu na mentor. La sivyo wewe mtu wa kigeni ungeishia kupata mume wa ajabu ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ulipofika, Elia akamwambia omba utakalo. Na Elisha hakuwa na hiki wala ile, akasema nataka sema maradufu ya roho iliyo juu yako. Akamwangalia akasema, dogo, umeomba kitu kigumu sana, ila ukiniona wakati natwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. If you have the prophetic perception ya kuniona nikitwaliwa, it is yours. Na gari lilipokuja kuwatenga aliona. Na alipoona akasema baba yangu, baba yangu, baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpanda farasi. Bwana Yesu apewe sifa. Afu lile vazi likaanguka la menta. Gharama nyingine ikabidi ararue la kwake, achukue la menta wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio huduma yangu inaanza, ni mwendelezo wa kile alichofanya menta wangu. Mwendelezo wa kile alichofanya menta wangu. Sipo kwa ajili ya kuanza huduma yangu, no. Mwendelezo. Na alipoenda kwenye maji mara ya kwanza, Akasema nitatumia mbinu ambayo imeshajaribiwa nikaona ikifanikiwa. Akayapiga maji, akamwambia yuko wapi Mungu wa Elia? Maji yakamfungukia, akapita. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Wale wale manabii 150 wakaitambua roho ya Elia juu ya Elisha. Kwa nini walienda kumtafuta? Hawakuwa tayari. Huyu mtu hajasoma kama sisi, anakuwaje nabii juu yetu? Kwa sababu wataendelea kuwa sons of the prophet, na prophet juu yao atakuwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema ngoja tukamtafuta, jamani hamtampata, nendeni. Wakaenda wakamkosa, wakaja wakajitiisha chini. Tii leo ili kesho usitiishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalize na maneno haya. Mfalme katika vita ambao walitabiri manabii wengi wakanatoa unabii, akasema bwana hizi prophecy sipati nazo ushuhuda. Akasema hivi kweli hapa hakuna nabii? Sasa hawakumuona Elisha kama nabii. Wakasema kuna dogo moja hapa alikuwa anamnawisha mikono Elia. Akasema huyo ndo mwenye neno la Bwana. Nyie mnamuona kama dogo aliyekuwa anamnawisha mikono Elia, huyo sasa ndo nabii. Kwa sababu amekubali, ametumika chini ya nabii. Haiwezekani asiwe nabii. Hauwezi ukakata vitunguu jikoni ukatoka hutoi harufu kama kitunguu. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani. Haiwezekani uchunge ng'ombe, ulale zizini kama ng'ombe, afu eti ng'ombe ndo anukie perfume yako. No, wewe utanuka kama ng'ombe. Wewe utatoa harufu kama ng'ombe. Wakasema mwiteni, maana neno la Bwana analo. Sasa kuna vitu ambavyo wale manabii wengine walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kwamba inapoonekana neno la Mungu ni gumu kulileta, mtafute mpiga kinanda. Hivyo vitu alivijulia ndani. Alivijulia kwa kuwa karibu na nabii, kwa kuwa mentored na nabii. Akaitisha mpiga kinanda, mkono wa Bwana ukaja juu yake, akatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Elia, ukiangalia ule muunganiko wa Elia na Elisha, Elia ni kama alikuwa failure, lakini Elisha hakuzodoa failure ya baba yake, kwa sababu anayefeli ni mtu, sio neema, sio upako, sio roho ya Mungu juu ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nini wazee waliotutangulia katika kizazi hiki waende na mafuta ya kufufua wafu kaburini? Mafuta ya kufufua wafu hayatakiwi kaburini, yanatakiwa kwenye kizazi hiki ambacho watu wanakufa. Lakini hatuwezi kupokea kama hatuko tayari kujitisha chini ya mentors, kulelewa. Alafu sio tumwendee mentor na kumwambia kwamba nafikiri Mungu ananiita nikafanye kazi. Kama anakuita ukafanye kazi, atamsemesha mentor wako. Atamsemesha mentor wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuja siku ya kesho, tutaangalia mifano mingine. Lakini hata tusipoangalia mfano mwingine wowote kwenye eneo hilo, bila mentors hatutoboi. Hatutoboi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida kwenye bara la kwetu la Africa. Kila awamu, iwe ya kisiasa, iwe ya kitumishi, inakuja na kitabu chake. Na ndio maana hamna continuity on this continent. Na ili kuwe na breakthrough, lazima kuwe na continuity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jukwaa ambalo Mungu ameliweka ili kitu kitoke kizazi kimoja kwenda kizazi kingine ni jukwaa la mentorship. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kinapohama kwenda kizazi kingine, kinaenda kutokea kwenye kizazi kile kikiwa na nguvu zaidi, kikiwa na hekima zaidi, kikiwa na ufahamu zaidi, kikiwa na uwezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini upoteze muda wa kugundua tairi wakati unaweza kwenda ukalinunua dukani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kununua, sema pamoja nami, kununua. Hutapewa, utalipa gharama. Utalipa gharama. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno lako. Sante kwa sababu liko tumaini kwa ajili ya nchi yetu. Liko tumaini kwa ajili ya bara letu. Si kweli kwamba Africa tulikuwa hatukujui.
Tulikujua hata kabla watu wengine hawajakujua. Kuna mahali hapo katikati tulikupoteza, ila unaturejea kama bara, unaturejea kama watu weusi. Pale mahali ambapo tulianguka, tukavunjika na kuharibiwa, unatuinua, unatujenga na kutuachilia. Yale ya muhimu ambayo tumeyapuuza yakatufikisha pagumu tuliopo, tusaidie Mungu tuyazingatie, ili Mungu tukainuke tena kama bara. Sio tu tukainuke kwenye injili, pia tutainuka kwenye kila eneo. Injili ni nuru inayokuja kuwaangaza watu. Ikiwaangaza kisiasa haiwaachi ilivyowakuta, kiuchumi haiwaachi ilivyowakuta, kibiashara, kijamii, kielimu, kiafya haiwaachi ilivyowakuta. E Mungu, kumbuka bara letu. E Mungu, kumbuka nchi yetu. Tukumbuke tena kizazi hiki. E Mungu, turuhusu kama Simeon tushike wokovu unaokuja kwenye bara letu. Tushike wokovu unaokuja kwenye nchi yetu. E Baba, tuwe tayari kulipa gharama tunayotakiwa kulipa ya kulelewa, ya kushauriwa, ya kukuzwa, ya kuwa chini ya uangalizi, ili kile cha Mungu cha ajabu kilichokuwa ni kizazi hiki Mungu kikaachie. Baba, katika siku hizi mbili wekeza kile ambacho ni wewe tu unaweza ukawekeza, maana ulitangulia kuwekeza kwenye vyombo vya ajabu hivi vitakavyotuhudumia. E Bwana, tusisikie tu maneno, tudake roho inayoachiliwa pamoja na maneno, ili Tanzania, ziwa Victoria mpaka Nyasa, ziwa Tanganyika mpaka bahari ya Hindi, Tanzania ikaione nuru tena. Waliokaa katika giza wakaone nuru kuu. Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru ikawaangaze. E Baba, saidia kizazi hiki, turehemu kizazi hiki, tusamee tulipokosea, tupe nafasi nyingine, tukajengwe tena, tukaachiliwe tena, katika jina la Yesu aliye hai. Tukainuke na kuangaza, kwa kuwa nuru yetu imekuja na utukufu wa Bwana umetuzukia. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Karibu mtumishi wa Mungu.